Katika fahamu zao.
Ujue huyo mtu amemkataa Mungu katika maisha yake. Amen. Amemkataa kabisa. Amemkataa kabisa. Ndio.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Amen.
Mstari 28 umemaliza? Amen. Soma na mwingine, soma na 29.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu.
Amen. Wenye kumchukia Mungu. Ukizungumza hivi, ukihubiri hivi, utaona watu wanapoporomosha matusi. Wakati mwingine hata kanisani. Sasa mchungaji anaongea vitu gani? Yaani ameishiwa injili. Ameishiwa mafundisho mengine ya kufundisha. Hapana, wana wa Mungu. Haya ni mafundisho tena ambayo yanaharibu kanisa, yanalofanya Mungu awe mbali na kanisa. Na hiyo wanakwaya wamejaa madhabahuni ni wachafu. Watamwimbia nini? Midomo yao michafu, mawazo yao machafu. Mchungaji ni mchafu. Nitahubiri nini? Kinywa changu ni kichafu, kinafanya vitu vya ajabu. Akili yangu ni chafu. Tenda kazi, utahubiri nini? Utawasaidieje wengine vipi? Utawalindeje watu wengine ikiwa wewe mwenyewe hujakaa sawa? Haya ni mafundisho muhimu sana kwa kanisa, hasa katika nyakati hizi za uovu ambazo leo mimi nisipokufundisha, mitandao itakufundisha, dunia itakufundisha. Na wakati mwingine utakachofundishwa na dunia ni cha upotofu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Sasa mtumishi wa Mungu ni lazima tufanye hivyo. Anawajibika kulilinda kanisa. Amen. Amen. Inawezekana kabisa tusiwe na kitu cha namna hiyo, lakini mwisho wa yote, kwa sababu roho za shetani zinatenda kazi, kinapokuja tayari sisi tunakuwa tumepata kinga, tumepata chanjo ya kinga. Amen. Amen. Hata inapokuja ushawishi wote unakuja, unajua tayari umekwisha kujifunza. Hizi ni roho za uchafu za dalili za siku za mwisho. Na tumeona sisi wenyewe, maana nasema hao watu hawana Mungu. Amen. Hawana nini? Wamemkataa Mungu. Mungu amewaacha. Na haya mambo hata ndani ya kanisa yapo. Ikiwa wachungaji wanaingiza kanisani, hawa wachungaji mbwa bubu wanaingiza kanisani, na sisi tuna mahusiano na hao wapendwa wengine. Wakati mwingine tunaongea maneno mengi ya kushawishiana, kuzungumza ya imani, tunaisamina hivi, tumejifunza hivi, tumejifunza vile. Unaweza ukapotezwa na watu waovu ambao hawana elimu, hawana ufahamu neno la Mungu, kwa sababu hauna maarifa. Amen. Hiki ndicho tunapaswa kujifunza. Yesu anarudi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6:9 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 6:9 mstari wa 11. Biblia inasema, kama mtu anafikiri sio injili, maandiko yanasema wafiraji wote hawataweza kuiona mbingu. Amen. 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 Wafiraji wote, wanaofira, wanaofirwa wote, mbingu haiko. Hata uwe mchungaji, hata uwe askofu, hata uwe nabii, wote maandiko yanasema hakuna atakayeiona mbingu. Some hapo mara moja.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndio.
Msidanganyike.
Tusidanganyike wana wa Mungu.
Tusidanganyike. Ndio.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji.
Ndio. Wala nini?
Wafiraji,
Wala nini? Tuseme kwa sauti. Sasa huyu mtu ana Mungu ndani yake. Kwa sababu mbingu hana. Si ndivyo? Mchungaji anaangalia chini hivi, anaangalia ni neno. Kama hilo neno liko kwenye Biblia, ni lazima mchungaji ambaye ni mbwa mkali na ni mlinzi atalisema kwa madaha. Tuseme wote, wafilaji
Wafilaji
na wanaofilwa
na wanaofilwa Hawataiona mbingu.
hawataiona mbingu. Acha kujifanya mtakatifu kama Mungu. Hilo neno lingekuwa baya lingeandikwa kwenye Biblia. Isingekuwa na maana lingeandikwa kwenye Biblia. Limeandikwa na lazima tulitamke vile vile. Vile vile. Kama tunavyotamka uzinzi, tunavyotamka uasherati, tunavyotamka waongo, wasengenyaji, waabudu sanamu, na hili limeandikwa kwenye orodha. Hatuwezi tukaanza kulipamba pamba, kulipaka mafuta, hapana. Endelea kusoma kama hujamaliza.
wala walawiti,
Wala walawiti. Hakuna lolote ambalo linafanyika leo ambalo halifanyiki duniani. Je, tuache kusema kwamba ulawiti ni dhambi, watamuona Mungu kwa sababu ni neno kama inaonekana kama baya? Hapana. Kama limeandikwa ni lazima tuliseme. Amen.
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 Amen, Jose.
Amen.
Amen, Jose.
Amen.
Ndio, kama hujamaliza malizia hapo.
wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji.
Wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji. Lakini nyakati hizi za mwisho, hata sisi kwa sisi wanaume, asili ya mwanaume, jinsi ambavyo tumeumbwa, Mungu ametuumba, tunavutwa kwa macho, kwa kuona. Amen. Na ndio maana shetani anafanya kila iwezekanavyo kuhakikisha wanawake wanatembea uchi mabarabarani, wanawake wanakuwa wahovyo mitandaoni. Ndio maana ni lazima tuwe makini sana na mitandao yetu. Amen. Amen, wana wa Mungu. Kwani kwa sababu shetani ana mission yake kwamba ili tuwanase wanaume, na tukiwanasa wanaume na wanawake wamenaswa, anafanya kwenye mitandao, kwenye jamii tunayoishi nayo, wavae mavazi ya hovyo. Ndio maana tunahitaji kuongozwa na Mungu na Roho wa Mungu ndani yetu. Amen. Amen. Ndio maana Biblia inasema kanisa la Mungu lazima tuvae mavazi ya kustiri. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Tuache kutamani tamani vitu vya ajabu watu wa Mungu. Amen. Biashara yoyote inayopigiwa kelele, inayotumiwa nguvu sana kujitangaza, angalia, kunawezekana inaoza, kunawezekana ina matatizo. Amen. Wakati mwingine wanafikiria